Shalom. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nina habari njema, kama hutojali nikaribishe.
Karibu ndani mtumishi.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Shalom ndugu. Amjambo watoto.
Karibu.
Oh, asante. Kwa majina naitwa Pastor Rongai. Ni mchungaji wa kanisa letu la jirani hapo. Na kuna shule kwa ajili ya watoto wadogo kama hao. Na nilifanya research pia kuuliza uliza, nikaambiwa hapa pana watoto. So nikaona nije ili niwashawishi muweze kuwaleta watoto pale, na shule yetu inaitwa St. Fanuel. Tumeanza tu muda si mrefu, siku sio nyingi. Tunafundisha vizuri, tuna walimu wazuri, lakini pia tuna vipeperushi ambavyo vinaweza vikawasaidia. Details zote zote kwa pamoja.
Okay, na ada yake ni shilingi ngapi?
Ada sio kiasi kikubwa, ni milioni 20 tu, ila unaweza ukalipa hata kwa awamu tatu.
Mtumishi, naomba nikuulize swali.
Uliza tu mtoto mzuri.
Kwa nini makanisa siku hizi yanamiliki shule ambazo watoto wa maskini hawawezi kusoma?
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe.
Jibu.
Alafu nyie vindululu nyie, kuweni na adabu kwa watu wazima.
Yaani vitoto hivi havina adabu hata kidogo hivi, sijui vipoje yani.
Aha. Basi jamani, mimi naomba niende.
Lakini hujatupa jibu.
We Queen, na wewe si ukae kimya.
Mshike huyo.
Mtumishi, umesahau begi yako.
Oh.
Asisahau mchezo. Ninafanya masiara nini?
Aha.